Kwa nigonge katika mlango wako ili nipate nafasi ya kuzungumza na wewe. Kwa bahati nzuri nimekuta na wanataka kufanya. Pengine muonekano wangu unaweza kuonekana kama nimekuja kuomba kazi humu ndani. Pengine inawezekana nikaonekana kama nimekuja kuzoa takataka. Lakini bro, muonekano huu huu unaoniona, mimi ni mume wa mtu na nampenda sana mke wangu. Blaza, muonekano huu huu unauona, na mimi nilijichangaga nikaoa, na najua machungu ya kuwa na mke, machungu ya mke, kusaliti ndoa nayajua.
Jaribu kufikisha yani una maana gani? Yani shida ni nini sija kuelewa. Shida yako ni nini? Hebu nenda moja kwa moja.
Blaza, mwanamke unaishi naye, mimi ni mke wangu.
Mwanamke wangu mimi ni mwanamke wako wewe.
Blaza, Mwasi unaishi naye ni mke wangu wa ndoa mimi.
Mwasi ni mke wako wewe. Naamini vipi?
Hiki ni cheti cha ndoa, ndoa yangu mimi na Mwasi. Blaza, ninaamini 100% mwanamke wangu alifanya hivi kwa sababu ya maisha magumu ambayo tunaishi nyumbani. Mwasi wangu aliamua kusaliti ndoa yake kwa sababu ya hali ngumu ambayo tunaishi nyumbani. Huenda alishindwa kuvumilia, lakini bro, mimi bado nampenda mke wangu. Blaza, natamani ungevaa usika wangu. Natamani ungekuwa mimi uone machungu na jinsi gani naumia kwa sababu ya mke wangu. Blaza, iko cheti unachokiona iko. Hiyo kopi bro. Lakini ni cheti halali kabisa cha ndoa yangu mimi na mke wangu. Bro, mimi nampenda mke wangu na ndio maana niko hapa. Sponsor, niachie mai wangu. Sponsor, niachie mai wangu.
Shemu vipi? Mbona ukai? Mbona wima wima ukai?
Sawa. Dhambi ulionitafutia itakurudia mwenyewe. Sala, kwa nini kuniambia kama Mwasi ana ndoa yake? Mwasi ameolewa. Kijana wa watu amenifuata kuja kunilalamikia mimi na kuniambia kwamba nimemuua mke wake, wakati mimi sifahamu. Na nazungumza na wewe kila siku unaniambia kwamba barua nije kuileta hapa, hali ya kwamba wewe unafahamu kila kitu, halafu wewe unafahamu kwamba tayari ana ndoa yake. Sawa, kwa ulichokifanya na kuahidi hizi dhambi zitakurudia wewe, na kwa sababu umeanza, mimi nakwenda kuyamaliza, na kitachokuja kutokea tusije tukawalaumu.
Siwezi, siwezi, siwezi kukaa na mwanamke kama wewe. Nakwambia.
Nimekwambia nini?
Wapi jamani?
Nimekwambia hivi tena. Nenda mama, sitaki matatizo.
Na Mungu.
Mtoto watu analalamika. Mtoto watu anakuja kulalamikia mimi. Kumbe umeolewa, una ndoa yako. Unaniingiza mimi katika dhambi. Mama,
Nisikilize basi jamani. Nisikilize mume wangu, nisikilize. Mimi sijafanya hivyo kwa makusudi.
Siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Mama, nenda. Nenda kwa mume wako. Unakubali kuolewa na kumbe una ndoa yako, una ndoa nyingine. Unatafutia mimi madhambi. Mama, nenda. Dhambi. Mama.
Hilo swali unaniuliza mimi? Unaniuliza mimi tunafanya nini wakati kila kitu unakifahamu? Sara, kila kitu unakijua. Alafu unaniuliza mimi tunafanya nini? Unategemea naenda wapi? Unategemea wapi mimi nitatoa msaada? Kama kufukuzwa kwa King ndo nimeshafukuzwa na begi ndio hili hapa. Wapi naelekea?
Sara,
Mume wangu ameshafahamu kila kitu kama watu wanavyosema. Wapi naiweka sura yangu? Vipi naenda kumwangalia mimi mume wangu? Unajua naumia, najisikia vibaya kwa sababu sioni msaada. Nani wa kunisaidia mimi? Nani wa kuniamini tena?
kulia haitaleta maendeleo. Na maji yakishamwagika hayazoleki. Kilichobaki hapa ni kwenda kumwomba msamaha mume wako. Naamini kama anakupenda atakusamehe.
Siamini kama mume wangu anaweza kunielewa mimi. Sidhani. Kwa kitendo ambacho nimekifanya. Sidhani. Hata kama nitatoka hapa nje nikatangaze nilichokifanya, mtaa unaweza hata ukasimama, najisikia aibu, najisikia vibaya. Yule atakuwa mwanaume wa aina gani? Atakuwa mwanaume mwenye roho gani ya kwenda kunisamehe mimi? Mimi ni mwanamke mnyama mwenye roho mbaya. Lakini leo
Basi haina jinsi, inatubidi tu iwe hivyo, hatuna jinsi tena.
haina shida. Mimi nitarudi kwa mume wangu, nitarudi nyumbani kwangu. Maana sioni msaada kwako, sioni msaada sehemu nyingine yoyote. Hakuna njia nyingine zaidi ya kumfuata mume wangu. Acha nimfuate mume wangu. Kama kweli ananipenda, basi atanisamehe. Nilijua labda unaweza ukawa ndugu wa kunifariji kwenye kipindi cha matatizo kama haya. Nikajua labda utanyanyua mguu wako uambatane na mimi kwenda hata kuniombea msamaha kwa mume wangu. Lakini haikuwa hivyo. Sawa. Acha mimi nibaki kuwa mwanamke mpumbavu sana kwenye ulimwengu. Acha nibaki kuwa mwanamke mjinga na niliyeshindwa kutambua thamani yangu kwa mume wangu. Asante. Acha nifungue.
Ambao wamenishauri vibaya. Naomba unisamehe mume wangu. Naomba unisamehe, mimi sina sehemu ya kwenda. Sijui wapi naelekea. Sijui wapi sura yangu naiweka. Nisamehe mwenzio, nimeteleza mimi, Gata, nimeteleza mwenzio. Mimi nimeteleza Gata, nimeteleza, sio akili yangu mimi. Usinifikirie vibaya mume wangu, naomba usinifikirie vibaya.
Basi. Basi, hakuwahi kutokea binadamu ambaye hajawahi kukosea. Hakuwahi kutokea binadamu ambaye hajawahi kufanya kosa mbele za Mungu na mbele ya binadamu wenzie pia. Najua umenikosea vya kutosha, najua umeniumiza vya kutosha, umenidhalilisha kwa watu. Nimelia na sikupata kunibembeleza, sikupata kufuta na chozi lako kwa sababu yako. Lakini ndio ushaumbwa kwa binadamu. Wewe sio malaika Mwasi, usikosee. Na wewe umeumbwa kama walivyoumbwa watu wengine pia. Nakuhakikishia mbele ya mbingu na dunia kwamba hakuna mwanamke anayempenda zaidi yako. Bado na nafasi ya kuishi katika moyo wangu. Mwasi, bado unaishi katika moyo wangu, bado nakupenda. Mke wangu, nikutamkie kuwa nimekusamehe kwa moyo mmoja. Tafadhali sahau yote yaliyopita. Tafadhali usikumbuke hata moja ambalo tayari limekwisha kutokea. Nikumbuke mimi, kumbuka upendo wetu, kumbuka kila kitu kuhusu mimi na wewe. Mwasi, Mungu atajali, siku moja kila kitu kitakuwa sawa.